Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.
Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji, hii ni exclusive. Aha, nikisema exclusive nafikiri unajua unaelewa nini ambacho kinakuwa kinakuja. Na siku hii ya leo niko na mtu ambaye naweza nikasema ni mwigizaji star mwenye umri mdogo, naweza nikasema kuliko wote. Ameanza kuigiza akiwa na miaka 5. Hapa katikati kuna vitu vingi vilitokea, hatukumuona sehemu nyingi, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba ni kama amerudi, na siku hii ya leo tuko naye exclusive interview ambapo naweza nikasema hii ndio mara ya kwanza. Elizabeth Michael, namzungumzia Lulu. Kwa mengi mengineyo, endelea kuwa hapo. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Najua kuna mengi sana ambayo unakuwa unataka kuyajua kwa Lulu, na siku hii ya leo tuko ndani ya nyumba, tutajua yale ambayo yanatakiwa yajulikane na mengineyo mengi sana.
Yeah, nipo.
Upo, lakini kama haupo, kwa maana kwamba tangu utoke watu wengi tulitegemea kwamba tutakuona kwenye interview, tutakuona hapa, tutakuona pale.
Ehe.
Imekuwaje? Kwa nini umekuwa kimya sana kwamba hata kwenye interview yoyote hatujakuona? Hii ikoje?
Well, nilihitaji muda wa kupumzika. Yeah. Ndio maana hata sikutaka kurush. Nilihitaji kwanza muda wa kupumzika kwa ajili situation ambayo nilikuwa nayo it wasn't normal. Sawa. Kwa hiyo interviews nini nilijua tu vipo na time yake ingefika. Kama sasa hivi time yake imefika, then nimeanza kufanya hivyo, lakini kikubwa zaidi nilihitaji muda wa kupumzika kwanza.
Na okay. You okay now?
Yeah.
Okay. Nafikiri mwenyewe amekwambia sababu, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwa nini hatumuone Lulu? Lulu mbona haonekani? Hajahojiwa na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwenyewe akwambia alihitaji muda wa kupumzika. This is the right time now. Kabla sijaenda kwenye maswali yangu mimi hapa, maana ninayo mengi sana ya kutaka kujua kutoka kwako.
Yeah.
Lazima kuna kitu labda ambacho ulitamani hata kuongea, kwamba siku ambayo nitaamua kuongea kuna kitu ambacho natamani niongee. Ni kitu gani ambacho labda chochote unachotamani kuongea kwa sasa hivi?
Kuhusu chochote?
Chochote, labda chochote.
Well, kitu ambacho nilikuwa natamani sana kuongea siku nitakapokaa mbele ya kamera tena kwa interview ni kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu and napenda kila mtu ajue hivyo. Ehe. Namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu and kuwashukuru wale wote waliokuwa na mimi katika kipindi chote cha matatizo, ya wale waliochangia katika kunijenga, wale waliochangia katika kunibomoa, like vyote unawezekana vilichangia kitu. Kwa hiyo all in all ni kwamba nawashukuru sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. That's it.
Na okay. Umejifunza nini kwa yote ambayo yameweza kutokea kwenye maisha yako?
Kikubwa nimepata experience kubwa sana ya maisha. Sana, kubwa sana. Yaani sasa hivi I think naweza nikafikiria kitu ambacho labda mtu mwenye miaka 30, 40 ndo anaweza kafikiria. Na sana sana nimejifunza maisha kwa ujumla. Natakiwa niishije? Nimejifunza natakiwa niishi na watu vipi? Mtu wa aina hii uishi naye vipi? Wa aina hii uishi naye vipi? Yeah.
Ulitegemea kwamba mambo yote ambayo umepitia hapa katikati katika maisha yako ushawahi kuwaza kwamba utakuja utapitia hivyo vitu?
Na yani sikuwahi kuwaza kabisa. Yani kabisa sijawahi kuwaza. Yeah.
Na okay. Umekaa kwa muda mrefu kidogo kule.
Yeah. Almost a year.
Almost a year.
Yeah.
Ni muda mrefu kwa wewe ukizingatia umri wako ni mdogo sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo labda kitu gani ambacho hutasahau kwa experience ambayo umepitia?
See. As in, kitu ambacho sitosahau katika niliyopitia. Kikubwa ambacho sitosahau, sitoweza kusahau kile kipindi kigumu nilichokuwa napitia, ndio sitoweza kukisahau. Sina basically kitu ambacho ni kimoja nitaweza kusema this sitosahau, lakini kile kipindi chote sitoweza kukisahau. Hakuna kitu ambacho kilitokea kimoja kikazidi kingine. Kila kitu kina uzito wake kwa jambo lake. Kwa hiyo kipindi kile chote sitoweza kukisahau.
Unahisi imechangia wewe kubadilika?
Definitely. Kabisa.
Sasa hivi Lulu ni nani?
Kitu gani ambacho unahisi umebadilika zaidi tofauti na kule mwanzo ambapo umetoka?
Lulu tunayemwongelea sasa hivi ni kwamba ni Lulu ambaye anajielewa, sawa. Lulu ambaye amekuwa, sawa. Lulu ambaye amepata experience nyingi tofauti. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu kwa yani sio kwa jicho moja, yani like ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu kwa jicho la pili pia, sawa. Yeah.
Na okay. Na kitu gani ambacho hutakaa ufanye tena kwenye maisha yako ambacho labda ushawahi kufanya nyuma, utoto, adolescent na vitu vingine kama hivyo?
Hivyo vingi, lakini I think kitu ambacho sitaweza kufanya tena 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 ni kuji degrade. Unajua kuna viko vingi, ila najaribu kuviweka in one word, sawa. Kuna vitu vingine mtu unaweza ukafanya ukahisi it's just normal, lakini kumbe Unajishusha.
Unajishusha.
Yeah. Kwa hiyo
Kama vipi?
Viko vingi.
Hata viwili vitatu.
Okay. Saa zingine kwa mfano kama nini, labda kama hivyo, like I used to be like naweza kaenda hapo ukanikuta hapo ukanikuta, yani without any reason, unajua eh? For me nilikuwa naona it's just okay, lakini nilikuwa najishusha, maybe I can say that. Yeah.
Na okay. Kwa sasa hivi umeamua kuwa mtu mwingine kabisa.
Yeah.
Okay. Unafanya nini sasa hivi?
Just na endelea na career yangu Ya uigizaji.
ya uigizaji.
Yeah. Kwanza nataka, yani nitajisikia vizuri kukutana sehemu moja na okay, these are my fans. Kukutana nao at sehemu moja. Kuna vitu, baadhi ya vitu sitokuwa naongelea kwenye interview, nitahitaji kuviongea as mwenyewe kama mwenyewe.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.